Yes, ebana, ni mara baada ya kipigo cha kwanza kwa kocha Nasreddine Nabi toka alipondoka amekutana na Young Africans, amekula goli 4-0. Young Africans ni kombe lao la kwanza kwa msimu huu. Tatizo ni connection, pre-season na makombe. Young Africans wamechukua kombe lao la kwanza mbele ya Kaizer Chiefs Afrika Kusini baada ya ushindi wa goli 4-0. Aliyekuwa kwenye kifungo Haji Manara baada ya kumaliza na sasa anasubiri uongozi kumpangia majukumu mapya kwenye kikosi cha Young Africans, anasema tumetoa onyo Afrika na tumeiambia South Africa, hii ndio Young Africans. Bad luck, hii haikuwa ya Kaizer Chiefs, hii inawahusu makoro tarehe 8 na hizi 4 tumewalipia kile kisago walichokandwa wao na Kaizer Chiefs. Kesho wananchi, tunaanza rasmi na proper promotion ya tarehe 4 ya mwezi wa 8. Wananchi, hizi goli 4 za leo za Kaizer Chiefs hazikuwa za Kaizer Chiefs, zilikuwa za Simba Sports Club. Ndio kilikuwa kipigo chao, na tunawaambia tunawakaribisha tarehe 8 ya mwezi wa 8 uwanja Benjamin William Mkapa, Lupaso, na kisasi tumewasaidia kulipa. Tatizo ni connection, pre-season na makombe. Simba Sports Club wamekita kambi Misri, Young Africans walikuwa Afrika Kusini. Mwisho wa siku wanarejea Tanzania wakiwa na kikombe. Unadhani Young Africans hii kwa moto ambao umeuona kwa mechi ya leo wanakwenda kuwa na msimu bora kwa msimu huu? Hizi ni dalili njema, kwa maana tayari wameanza kukusanya baraka kwenye kabati lao. Kocha Nabi amepigwa na kocha Miguel Gamondi. Je, tukuulize swali, kati ya Nabi na Miguel Gamondi unapitana nani? Wakati Nabi anaondoka Young Africans, kuna watu waliamini Young Africans ingepotea, lakini amekuja Mwargentina ambaye ameifanya Young Africans kuwa bora zaidi ya ile ambayo watu walikuwa wanaamini. Baada ya kuondoka kwa kocha Nasreddine Mohamed Nabi, huenda ingepoteana, lakini kwa sasa Yanga chini ya Aziz Ki, chini ya Dube ina moto balaa, inapeleka moto balaa. Mwisho wa siku salamu zimetumwa na tarehe 4 sio mbali. Karibu kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Ni Haji Sunday Manara.